Kwaresma, Wakristo nchini wameungana na Wakristo wa mataifa mengine duniani kuanza rasmi mfungo wa Kwaresma. Katika kipindi hiki cha Kwaresma, Wakristo wametakiwa kumrudia Mungu kwa kusali, kufunga, kutenda matendo mema pamoja na kuwajali wasiojiweza na umasikini. Mwandishi wetu Nyamiti Kayora na Sylvester Bulingela wamehudhuria misa takatifu ya ufunguzi wa mfungo huu wa Kwaresma katika parokia ya Mtakatifu Bakhita Igoma, na hii hapa ni taarifa kamili.
Waumini wa parokia hii wanakutana kwa ajili ya ibada takatifu ya Jumatano ya Majivu, ikiwa ni kiashiria cha kuanza mfungo wa Kwaresma. Paroko Kesi Balitazari anaitumia ibada hii kuwakumbusha waumini wa Kikatoliki kuifanya Kwaresma kuwa kweli katika kubadili maisha na matendo yanayomtukuza Mungu.
Tuchukue nafasi hii, tuchukue kipindi hiki kiwe kweli ni kipindi cha safari ya kiroho ya kuyageuza maisha yetu, ya kuyabadili maisha yetu, tuweze kuwa na mahusiano mema na Mungu.
Wakatoliki pia wanakumbushwa kutumia siku hizi 40 kutubu dhambi na kuwasaidia wasiojiweza, ikiwa ni pamoja na kuliombea amani taifa.
Mfungo wetu tunataka uwe ni mfungo kwa ajili ya Mungu. Kile tunachotoa tukipeleke kwa maskini, tukipeleke kwa wanaohitaji.
Baada ya ibada hiyo, Paroko Baltazari Kes anawaongoza waumini hao kwa kuwapaka majivu yanayoashiria kuanza kwa mfungo huu wa siku 40.
Unafunga ili kusaidia maskini, mayatima na wajane. Mi leo nimepakwa majivu, nimefunga.
Watu wazima wanaifahamu maana halisi ya ibada ya majivu na Kwaresma, ambao wanatoa wito kwa waumini wenzao kufanya yale yanayotakiwa kutendwa kwa wakati huu.
Hivyo inamaanisha kwamba ishara kwamba sisi ni mavumbi na tutarudia mavumbini.
Kristo yoyote ni kipindi ambacho cha kujiweka tayari ama ni wakati ambao unamkumbusha muumini yoyote au Mkristo yoyote.
Kweli naweza nikasema Kwaresma hii naweza nikaifanya tofauti na miaka iliyopita, kwa sababu kadiri muda unavyozidi kwenda nazidi kutambua vitu vingi sana.
Ni Jumatano ya Majivu na tukiwa katika kanisa la Romani Katoliki lililopo Igoma jijini Mwanza, ambapo waumini wa dini hii ya Romani leo hii wanapata majivu ambayo yanamaanisha kwamba wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Lakini neno la Mungu linasema kwamba mnapofunga msiwe kama Mafarisayo mkajionyesha kwa watu, bali nyinyi mnapofunga mfunge kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kutenda mambo mema, kusaidia yatima, wajane na wenye shida mbalimbali. Kutoka katika kanisa hili, mimi ni Nyamiti Kayora, Star TV.